Oya, cheki, hii story nataka kupiga saa hii ni story jo nimekuwa nikitaka kuipiga for the last one month. Ni venye mambo yangu ilikuwa haiendi mzuri, ilibidi kwanza nimepiga break. So hata tangu nirudi tena imebidi tena nifikirie. Yaani hii story ni moto, so sikizeni. So kuna huu madam fulani, huu madam wacha tumwite Sandra. Sandra alikuwa gani teenager, sawa? So Sandra wamepatana na mabeste zake wanne, machali wanne, ikakuwa ni aje, twende tutulie mahali fulani, tupige ka campfire fulani, yani tu relax tu, tukae tukiimba ikitubamba, tukisetigi mangwai. So wakaenda wakaset ka campfire kwa ka forest fulani. Wameset campfire, alafu sasa si unajua campfire ni mna surround, alafu sasa wako na guitar. Wanacheza, wanacheza, wanaseti mangwai nini, yani wana relax, wana have to some fun, unaniget, ni ma teenager. Sasa kwa hiyo harakati kuna mavibronje watatu. First born anaitwa Allen, second born anaitwa Devi, alafu last born anaitwa Jemo. Jemo ako 21 years old, alafu first born ako 29 years old. Hao majamaa wameenda hunting. Sawa, wako hunting kwa the same forest yenye ama vijana ama teenager wako. Unaniget? Unasikia, walisikia kuna watu wanaimba kidogo kidogo, wakaona kuna kamoto mahali. Allen na Devi wakatuma Jemo. Jemo si ndio kalasi, unajua last born ndio waga wanatumagwa. Oski wakamtuma, kumtuma Jemo akanyemelea, akawanyemelea, akanyemelea, akafika mpaka karibu na hiyo campfire, akaona ama vijana mpaka wanaseti ngwai. Akarudi teke mpaka kwa mavibronje zake, akawaambia ni aje, ama vijana ni kuimba wanaimba, wako machali wanne na dem moja, au sikijo ni kuimba wanaimba na wakisetigi mangwai, usikijua wako mandukulu mbaya sana. Ikakuwa sasa hawa tutafanyaje? Ikakuwa wacha tujifanye sisi ni manini ni makarao ma anti-narcotics, alafu tukijifanya sisi ni anti-narcotics tuende tuchukue hizo mangwai zao. Si ikakuwa ni sawa, wakajifanya hao ni masanse. Walienda wakawakuta. Kuwakuta si wameshika mandenga. Kwanza wameshika ma shotgun, sawa? Wameshika ma shotgun. Wewe unasikia walifika hivi, eh? Walifika hivi kama Devi amefiatua. Unajua amefiatua nini? Unajua amefiatua, sio ati amefiatua juu. Au sikijo alifika amefiatulia chali mmoja. Au sikijo chali akadunda na akanyuria, eh? Wewe unasikia after that, eh? Wakaamka ama mavijana wengine watatu na dem mmoja. Wewe unasikia hivyo venye waliamka, eh? Allen naye akapiga chali mwingine tena ndenga. Chali akadunda lakini hakunyuria. Unanipata? Venye alinini venye alidunda sasa ndio ikakuwa venye alidunda, huyu dem anaitwa Sandra na best yake mmoja wakatoka teke. Kutoka teke ama vibronje wakaanza kushout, we jitokezeni ama jitokezeni ama tutanyuria hao wengine, huu mwingine mwenye hao wengine wawili wamebaki hapa. Ikakuwa sasa ikabaki wametokea. So kutokea ikakuwa ni sawa, leteni hizo mangwai zenyu. Wakapatia na mangwai, ikakuwa na sasa nyinyi ni akina nani? Ikakuwa sisi ni makarao na hii ni shughuli hamfai kuwa mkifanya, hamfai kuwa mnavutavuta mangwai. Ngwai ni illegal kwa hii country, so hamfai kuwa mkinini mkiseti mangwai hapa. Ikakuwa sisi hatukuwa tunajua. So unajua akina Allen na mavibronje zake wanajua gati makarao wanaweza ua mtu yote mwenye anatumia drugs. Kwa akili yao wanajua hivyo ati mtu yote anavuta madre ama mtu yote anavuta mangwai anafaa kuwa kinyurio na makarao. Karao anaweza fanya anything na life yo. Ushasikia ufalaka hiyo? Sasa si waka nini wakagather wote watatu, wakagather wote wanne wenye wamebaki. So kwa hiyo harakati Allen akakuwa amenotice kadem kanaitwa Sandra. Venye alikanotice akakaambia ni aje, hebu come so unajua walitokaga kutoka mahali sasa walikuwa kwa campfire, wakaacha ule mmoja mwenye ana bleed Akiwa na ule mwingine amenyuria, wakawaacha hapo. Sasa wakaanza kutembea nao wengine watatu, Sandra na mavijana wawili. Wakaanza kutembea nao, wakatembea nao kidogo kidogo, ikafika mahali Allen akaambia nani, akaambia hao mabradha zake, ni aje, hebu endeni mchukue ule kijana mwingine mwenye mmemwacha akiwa wounded. Wakamchukua, wakakuja wakamweka kwa group. Kumweka kwa group ikakuwa sasa ile kitu tutadu, ikakuwa sasa ile kitu tutafanya, tuendeni hivi. Si wakaanza kutembea, ikafika mahali wakafika hadi kwa ile pickup yenye akina Allen walikuwa wanatumia. Sawa, kufika kwa hiyo pickup, Allen akaingia na ule dem akaingia. Wewe unasikia ule dem venye aliingizwa ndani ya dinga na Allen akaanza kudrive. Wewe unasikia huo ngiede, huo dem aliangalia hivi nyuma, akaona mabeste zake watatu wakiwa wamelainishwa hivi pamoja, alafu wale mabradha wawili Devi na Jemo wakawashanda na shotgun mavijana wote watatu wakanyuria. So mavijana wamenyuria ni mavijana wanne, dem peke yake ndio amebaki. We sasa si dem akachukuliwa, dem kuchukuliwa akapelekwa, sasa amechukuliwa na Allen, akachukuliwa akapelekwa kwa farm fulani, kwa compound fulani. Hiyo compound iko na farm kubwa. Wewe unasikia venye alipelekwa huko, venye tu alifika hivi, alipata pia wale mavijana wawili, wale mabradha wawili, wale Devi na Jemo wamefika huko. So kufika ikakuwa Allen ametoka kwa dinga, akaenda akabonga na mabro zake. Sasa mahali wamesimama, dem ako ndani ya dinga, ako ndani ya pickup, sawa? Mahali ameketi si ako ndani ya pickup. Pickup mataa zimewaka, zimemulika mbele. Mahali zimemulika ni hao mabradha watatu wanaongea. Unanipata? So wakiongea, ausikije walibonga, wakabonga, wakabonga. Alafu venye walibonga, kale kaka last born kanaitwa Jemo. Jemo alikuja akaingia kwa dinga, akatoa dem kwa dinga, akamweka, akatoa dem kwa kebini ya dinga, akamweka pale nyuma, si ni pick up pale nyuma, akamtoa nguo zote akirarua, alafu akampiga cable, akampiga cable viproper, sawa. Alafu after amemaliza akarudi akamrudisha tena kwa nini, kwa dinga. Kumrudisha sasa kwa kebini ya dinga, ikakuwa Allen naye amekam. Allen kukam, unasikia venye aliuliza huo dem, najua umesikia poa, si umesikia poa sana. Au sikii dem akamwambiaje? Au sikii mimi nilikuwa vajo. Chali akamwambia hakuna, we si vajo. Dem akamwambia ukweli tu, mi nilikuwa vajo na mimi niko 13 years old. Chali akamwangalia, akaenda akaanza kudrive dinga. Hiyo kudrive dinga alienda akapeleka dem kwao. Unanipata? Kwa hiyo harakati anaenda anapeleka dem, anaenda akimwambia, anaenda akiambia huyo dem ati mimi sisi ni makarao na mimi ndio mkubwa wao. Kila kitu yoyote yenye mu huwaambia huwaga wanafo. Yani wewe ufanyaga kitu yoyote nimewaambia. Wewe unasikia dem alienda akapelekwa kwao, venye alipelekwa kwao alienda akaambia wazazi wake kila kitu, akaenda stenje na akaripot. Kuripot ilibidi hao majamaa wameanza kutafutwa. Akaambiwa ni aje, twende tuonyeshe kitu ilihapenia wapi. Wakatafuta hiyo shake, wakatafuta hiyo shake mpaka wakaipata. Unajua waliipata juu ya nini? Waliipata juu ya tanki na kaka ile. Lakini ilikuwa ni tanki ya red. Kulikuwa na tanki ya red yenye ni tank ya mafuta. Unaniget? Haikuwa ati tanki ya maji. Walipata ni tanki ya mafuta ya red. Eh? Hiyo ndo ilifanya huo dem akajua ni hiyo farm. Wewe unasikia kufika kwa hiyo farm hivi, eh? Na yeye Allen akakuwa ndio ameingia na ile dinga. Ile dinga ikakuwa ndio huyu na gari ndio hiyo. Hivyo ndivyo mjamaa alibambwa, eh? Huo mjamaa kubambwa, Allen kubambwa, mabradha zake hata 2 hours hazikuisha walikuwa washabambwa. Hiyo si noma.